Tuiangalie siku ya kesho, na wewe ni miongoni mwa washauri wa serikali, lakini pia wafanyakazi ndio unawawakilisha pale kitalani ama mjengoni, au fomu umeshairudisha?
Bado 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 bado, kwa sababu bunge halijavunjwa, bado niko kwenye kazi yangu. Mimi nasema kesho kungekuwa na uwezo, itifaki inaweza kuvunjwa, tunaivunja sisi watumishi, tunambeba mgongoni Mama Samia kwa mambo aliyofanya kwa wafanyakazi wa Tanzania. Leo hii wafanyakazi wamekuwa na heshima, wafanyakazi wametambulika, wafanyakazi ukiwaangalia unaona hali zao ziko barabara. Maana mtumishi ukishakuwa umempa vyeo vyake, mtumishi ukiwa umempandishia mshahara, mtumishi ukiwa umemlipa madeni yake, ukiwa umemwekea mazingira mazuri ya kazi, unaona vituo vya afya, unaona mashule, maofisi, fenicha, kila kitu, mtumishi anaona kama yuko kwenye mazingira ya kuweka ubongo wake sawa. Yote hayo kafanya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ilani amepewa na ilani ameitekeleza. Asante sana Mama Samia.
Nyie kama kina mama mnajivunia nini sasa mambo mema aliyofanywa na rais wetu ambaye naye pia ni mama mlezi wa wana, na Waswahili wanasema mama haui mwana.
Mimi nachoweza kujivunia kwa Dr. Samia ambacho amefanya sasa, kila mwana mama anatamani kuwa kiongozi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Wakina mama msiogope kudhubutu kwenda kwenye nafasi ambazo ni za kugombania, za kupigiwa kura, nendeni. Na sisi niseme Watanzania wakija wakina mama waamini, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaonyesha mfano na amefungua njia. Baada ya kuingia Dr. Samia Suluhu Hassan, usisahau ndo wakati ambapo tumepata spika wa mabunge ya dunia kutoka Tanzania. Hiyo ni diplomasia aliyokuwa ameifungua. Naye akaja ni mwanamke pia, Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo yani unaona kwamba kuna kitu ambacho kuingia kwake kumefungua kwa wakina mama Tanzania. Lakini ukiangalia hata baraza la mawaziri, wakina mama wapo na wanachapa kazi vizuri sana. Ukiangalia wakuu wa mkoa, leo tuko hapa Singida, aliyesimamia mkoa anayemwakilisha Mheshimiwa Rais ni mwanamama Dendego, mama jasiri, mama ambaye ameweza kuifanya Singida leo ndo inapata sherehe ya kitaifa kwa mara ya kwanza, sherehe za Mei Mosi kwa mara ya kwanza. Huyo ni mwanamama. Kwa hiyo usiwabeze wakina mama, saizi wakina mama tuko juu, wakina baba wajipange, tunaenda kwenye chaguzi.
Sawa. Kwa wale baadhi ya kina mama ambao hawana usubutu, pengine bado wana zile dhana za kwamba kina mama wanatengwa, kina mama hawapewi fursa, una wito gani kwao?
Wito upo, elimu zimekuwa zikitembea. Kwa mfano ukiangalia kama Chama cha Mapinduzi, utaona mwenyekiti wa UWT Taifa Dr. Mama Mary Chatanda na msaidizi wake Mama Shomari wamejitahidi sana kutoa mafunzo kwa wakina mama sana. Kila mkoa wanapoenda watatoa mafunzo kwanza.
Sawa. Kwa ambaye anakutazama kupitia EDIGITAL angependa kufahamu sasa ni nani ambaye anazungumza muda huu?
Mimi naitwa Jenjeri James Ntate, mbunge anayetokea Chama cha Mapinduzi ambacho hutoa nafasi za kundi la wafanyakazi, nikiwa ni mmojawapo wa wawakilishi wa wafanyakazi Tanzania.
Haya, asante sana.
Asante.
Huyo bwana ni Mheshimiwa Jerry ambaye umemsikia yeye akizungumza vizuri, lakini leo waheshimiwa ni wengi na nashangaa mpaka sasa hivi naona sura za kina mama tu Singida.